Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Yeah, man, but all I need you guys just to be ready for my album, and because my album is too special, bro. I put my whole energy, everything on my album, because this is my first album. Imagine, this is my first album ever. So I'm putting everything, energy, creativity. I want you guys to entertain you. I want to educate you. I want you guys to feel the East African music. So you guys just be ready for my album, and I'm dropping February. Trust me, bro, it's gonna be the different energy, different music, different sound, and different people. As I told you, I'm putting my whole family.
E bwana, leo ni siku nyingine mpya ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuiona. Of course I'm good and I hope you're good too. Kuna tangazo ambalo Harmonize amelitangaza kwamba leo kutakuwa na press conference na itafanyika eneo la White Sand Hotel ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, na leo ikiwa ni January 15, 2020, yani 2020, majira saa 4 kamili za asubuhi, basi kutakuwa kuna the big announcement kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuandika, amesema big announcement. Na kwenye hii press conference ambayo ameiandaa, Harmonize ameweza kuweka rangi nyeusi ambayo ni kiashiria cha jambo ambalo maybe linaenda kuvunjika ama kuweza kutatuliwa. Watu wameweza kuweka mambo mengi sana mitandaoni, watu wamejaribu kuzungumza kila moja kila nacho kiamini yeye kama yeye ya kwamba ni kitu ambacho kinaenda kufanyika, japo hatujaweza kujihakikishia kwa 100%. Harmonize ametumia page yake mama zaidi ile ya Instagram kuweza kusema big announcement will be tomorrow, hashtag White Sand Hotel and Konde Music Worldwide at Konde Gang inazikaribisha media zote majira ya saa 4 asubuhi. So let's go. I'm talking to you tomorrow morning. Kwa wale wa mikoani basi mtatazama live kupitia TVE Tanzania, na itakuwa ni majira ya saa 4 za asubuhi. Mwaka ndo umeshaanza hivyo, kwa hiyo I got a big announcement for you. Na kama unavyofahamu ya kwamba watu wana appreciate sana kazi ambazo Harmonize amekuwa akizifanya, so wamejitokeza walio wengi kuweza kusema kwamba jeshi, we will be right there, jeshi tutakuwa pamoja na wewe. Na miongoni mwa watu ambao wamekuja kwenye hii page mama zaidi ya Instagram ni Harmonize_TZ_1, anakuambia jeshi kashasema, mimi ni nani niweze kupinga. Yani kwa kifupi ni kwamba watu wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanafika eneo la tukio na mambo yanaendelea kama vile ambavyo wao wameweza kupanga. Na mimi of course kazi yangu itakuwa ni moja tu, nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo itakupita town 24/7. Nitahakikisha kila update ambayo itakuwa inaendelea ndani ya hii conference basi inakufikia. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize anapanga kutangaza ya kwamba amemaliza deni na Wasafi. Harmonize anapanga kuhakikisha anawaambia watu jamani, lile tatizo ambalo lilikuwa linanikabili tayari ndo nimeshalimaliza hivyo. Kwa hiyo jiandaeni kuhakikisha mnaona mambo mazuri zaidi yakiwa yanatimizwa. Lile tatizo ambalo nilikuwa nalo na WCB nimeshalimaliza. So ni doubt ambazo watu wanaziongea sana, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba anaenda kumsaini Hamisa wa BSS, kuna wengine wanasema kwamba anaenda kumsaini Q Chief. Watu wanazungumza mambo mengi sana. H Baba pia yuko ndani, we know that, lakini pia kuna nyimbo ambayo anayo na H Baba. Basi watu wengi wakawa wanasema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaenda kufanyika. Mimi has_billion ni kusisitize, endelea kutune in kupitia HB TV kwa sababu mara baada ya hii announcement nitakuinform ni nini ambacho kitakuwa kimejiri. So I'm out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update hii kwa undani zaidi kupitia exclusive interview ambayo nitaisogeza muda sio mrefu. I'm out.
Yeah, man, but all I need you guys just to be ready for my album, and because my album is too special, bro. I put my whole energy, everything on my album, because this is my first album. Imagine, this is my first album ever. So I'm putting everything, energy, creativity. I want you guys to entertain you. I want to educate you. I want you guys to feel the East African music. So you guys just be ready for my album, and I'm dropping February.
Trust me, bro, it's gonna be the different energy, different music, different sound, and different people. As I told you, I'm putting my whole families, friends, yeah. So yeah, most of them, they'll be on it. I want to put all African music in one book. So you guys just wait for it.
That's good. And the name is the name of the album is Afro East, right?
Afro East, Afro East, Afro East, Afro East, Afro East.
And you guys, you dropped it here. You'll be seeing Jidenna on that. Jidenna's on it. Is Jidenna on the album?
I told you all my family, bro. I'm putting all my family, bro.
I like that. I like that. I like that. I like that.
I'm putting all my family, bro. Everybody, everybody.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.